Nari ndi iwacu muri vacances niga.
Ni Salima Mukansanga, msichana raia wa Rwanda mwenye umri wa miaka 35, mmoja wa waamuzi katika Kombe la Dunia, akieleza kwa kifupi safari yake kwamba alikuwa nyumbani wakati wa likizo, wakati huo akiwa kidato cha tano akisubiri kuingia kidato cha sita, aliposikia tangazo kuwa kulikuwa na uandikishaji wa refarii au waamuzi wanawake na wasichana kwa ajili ya mpira wa miguu.
Image ihita iza mu mutwe wanjye,
Anasema wakati huo nikafikiria nyakati zote ambapo kwa udadisi wangu nilikuwa najiuliza hawa waamuzi wa mpira huwa wanafanya nini? Haraka nilituma maombi na nikapata bahati nikakubaliwa. Kwenye mafunzo nikafanya vizuri sana, nilikuwa katika tano bora na nikawa mwamuzi au refarii.
ndi umusifuzi ku rupapuro
Salma ambaye kabla ya kuvunja rekodi ya sasa ya kuwa mwanamke wa kwanza mweusi kuwa mwamuzi katika miaka 92 ya uwepo wa Kombe la Dunia, alianza na Kombe la Dunia la wanawake mwaka 2019 ambapo alikuwa mwanamke wa kwanza kuwa mwamuzi katika michuano hiyo, na kabla ya hapo mwanzoni mwa mwaka huu wa 2022 alivunja rekodi nyingine kwa kuwa mwamuzi mwanamke wa kwanza katika Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON, kwani kabla ya hapo wanawake walikuwa hawajawahi kuwa waamuzi wa kati. Salma ana wito gani kwa wasichana wengine?
kugira ngo tugire icyo tugeraho ni iki ngiki,
Ili kufikia kile tunachokitaka, tunahitajika kuwa wavumilivu. Kuwa msichana hakutuzuii katika ulimwengu wa sasa. Hapana, hakuna ambacho huwezi kufanya. Kifanye kikatae, kesho utarudi ujaribu tena na ujifunze kutoka kwenye makosa yako kwa sababu utakuwa umepata uzoefu. Usipojaribu tena, unapoteza njia yako wakati ulikuwa kwenye njia sahihi. Ulichohitaji ni kujaribu zaidi. Kwa hiyo, kama mimi Salima, kutoka Cyangugu, eneo lisilofahamika sana nje ya mji, nimeweza kufanikisha hili katika hatua hii ya maisha yangu. Iwe kokote kule unakotokea, hakuna ambako huwezi kufika.
ntaho utabasha kugera.